Ndugu mwandishi, kwa kweli mimi nimekuwa kwenye michakato mingi sana. Nimekuwa mbunge miaka 18. Nimekuwa mjumbe wa NEC. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu. Nimekuwa mweka hazina wa taifa. Niseme kwamba hatujawahi kupata mchakato ambao unaniridhisha kuliko huu. Niseme sababu zangu. Kwanza, mchakato huu umeruhusu watu wenye kutia nia wajaze fomu na fomu zao ziangaliwe, tathmini ifanyike kwa kila mgombea, na hatimaye wale wanaorudishwa kwa wananchi, atakayeshinda ndiye anakuwa mgombea, anapeperusha bendera ya CCM. Labda tu awe amefanya faulo kubwa sana, lakini utaratibu huu unasema kwamba anayeshinda kura za maoni ndiye anakuwa mgombea ubunge. Sasa tofauti ya huu utaratibu na taratibu zilizopita ni kwamba watu walikuwa wanakwenda kugombea, wanatia nguvu zao zote, wanapigiwa kura na majina yao yanaletwa wakati wameshapigiwa kura, na unakuta vikao vinaweza kumwacha yule aliyeshinda, ikamwacha aliyekuwa wa pili, ikamwacha aliyekuwa wa tatu na ikamchukua mtu wa mwisho. Kwa hiyo ilikuwa sio haki. Hivi sasa ni haki zaidi kwa sababu wanatathmini majina, wanaangalia sifa, wale wanaorudishwa wakiwa watano, wakiwa sita, wakiwa saba, wakiwa nane, anayeshinda ndiye anayekuwa mpeperushi wa bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninasema kwamba utaratibu huu ndio unaofaa kuliko utaratibu ambao tulikuwa tunautumia sisi wakati tunagombea. Sababu ya pili ninasema utaratibu ni bora zaidi ni kwa sababu wigo umepanuka, yani demokrasia imepanuka. Zamani jimbo, mkutano mkuu wa jimbo watu 800 900 ndio wanamchagua mgombea. Hivi sasa watu takriban 10,000 mpaka 12,000 mpaka kule mabalozi ndiye wanaopiga kura na kusema huyu ndio tuna imani naye. Kwa nasema huu utaratibu ni demokrasia pana zaidi, lakini pia ni haki zaidi kwa wanaotaka kugombea na kuwa viongozi katika bunge linalokuja.